Mubs got beats. Beats.
Karibu kwenye araskiez on the Planet, ikiwa ni episode ya 13, na leo tuko na mkali wa miondoko ya trap ambayo imekuwa ni popular zaidi miaka hii ya hivi karibuni, anaitwa Kiki. Hivi Kiki ilitokana tu na mdundo kwamba ilikuwaje kwaje, kwa nini watu wanakuita Kiki?
Kiki ni jina ambalo nilipata wakati bado nasoma urefu. Washikaji zangu wengi walikuwa, nilikuwa nikicheza mpira, washikaji zangu wananiita Kiki Kiki, nilikuwa napiga sana mashuti enzi hizo, ndipo jina la Kiki lilipotokea.
Style ya trap imekuwa ni maarufu sana, most popular. Wewe Kiki unakuja na kitu gani kwenye huu muziki wa trap music?
Yeah, trap music. Trap kwanza mimi ni mwana hip hop in general, sio trap tu. Lakini katika hip hop kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi katika soko la hip hop sasa hivi ni kuipeleka hip hop mbele, na trap drums siku hizi ndio zinaonekana zinakuwa zinakita sana hata mtaani, watu wanasikiliza trap nyingi sana. Lakini ninapoipeleka trap ni kwamba nataka trap na hip hop basic hip hop ambayo ni boom bap na trap zikae katika gari moja, zisafiri pamoja, kutokana na kwamba watu wengi siku hizi mtu anaimba trap lakini lyricism, yale mashairi anakuwa hayatamki vizuri, au anakuwa anaimba boom bap lakini mashairi yake pia anakuwa, lakini nataka iwe trap afu iwe na mashairi ambayo yanavutia msikilizaji kusikiliza.
Kwenye style ya trap katika hip hop wengi wanajiita wafalme wa trap. Unajua wakati style ya trap imekuwa popular, Future naye akajiita yeye ni mfalme wa trap, lakini wanashindwa kutetea haya mataji. Unahisi ni nini, kitu gani wanahitaji waongeze ili waweze kutetea haya mataji ya uking wa trap?
Yeah, trap. King wa trap. Kwanza king, unajua king mpaka mtu akudesignate kwamba wewe ni king. Huwezi ukaanza kujiita king tu out of nowhere. Na wasanii uliotajia wanajiita king. Sijui ni nani amedesignate, lakini nahisi anapoelekea sio pabaya, lakini naweza nikamsikiliza Future na kuna nyimbo za Future kali nazisikiliza, lakini ni kutokana na melody, lakini ile lyricism bado Future naona ni msanii ambaye kwa wasanii wakubwa ambao wanafanya trap. Ana mashairi ya kawaida, lakini ana melody kali sana na track nzuri sana Future.
Okay, kwenye hip hop katika uandishi wako, vitu gani ambavyo huwa unazingatia hasa kwenye uandishi wako wa hip hop, mashairi, namna unavyoyapanga, jinsi ambavyo unadondoka na ile midundo mikali ya hip hop, kitu gani huwa unazingatia katika uandishi wako ambacho kinamfanya Kiki awe tofauti na wasanii wengine?
Yeah. Kiki akiwa anaandika mashairi mara nyingi huwa nikikaa napenda sana kuandika mashairi ambayo ni relevant, mashairi ambayo mtu yoyote anaweza karelate nayo, mashairi ambayo mtu unaweza ukakaa on a daily basis ukaisikiza nyimbo yangu ukaona kitu ambacho kinaendelea ukakipata kwenye mashairi yangu. Hivyo.
Okay, mziki wa trap umekuwa ni maarufu sana, lakini unaonekana hii style ya trap ni ya kupita tu. Wewe utaongeza kitu gani katika muziki wa trap ili uende kuendelea nao katika kizazi kijacho?
Okay, kwanza sidhani kama muziki wa trap upo kupita tu. Muziki wa trap upo hapa kustay. Wasanii wengi sana sasa hivi, na ndio hip hop inapoelekea. Muziki wa trap watu wengi wanafanya trap sasa hivi. Na ukiangalia hata billboards hata nini, wasanii utakuta nyimbo za trap. Ni watu wanaofanya bado hip hop ile basic ambao bado ni wakali ni wachache sana. Wapo wakina J Cole, wakina Kendrick, akina M ambaye ndio mfalme, ambao kwa mimi ukiniuliza king kama ulivyonitajia wewe Future, mfalme wangu mimi ndio M.
Sawa. Muziki wa hip hop, ma MC kama wanakufa baada ya hii style ya trap kuingia, hatuoni ma MC, hatuoni mixtape zikitoka, tunaona tu wasanii wa hip hop wanatoa trap ambazo ni EP. Wewe unakuja na kitu gani cha kitofauti katika kutetea misingi ya hip hop?
Yeah. Hip hop of course hip hop wa kuitetea zaidi ni mashabiki wa hip hop. Na mashabiki wa hip hop wengi sana wameonekana kwamba wanaipenda trap, na ndio maana makundi mengi, wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya boom bap sasa hivi wanahamia kwenye trap.
Lakini wanaotakiwa kusukuma kazi ni mashabiki wenyewe, ambao kama mtu anatoa EP, watu tunasema EP zimeacha kutolewa sijui na I mean album zimeacha kutolewa, zinatolewa tu extended playlist. Ni kutokana na kwamba mashabiki wanataka nini na unawasaidiaje wenyewe mashabiki kama mashabiki, lakini pia kusogeza soko la hip hop mbele ni mashabiki kwenda kusikiliza na kuchangia kazi za wasanii.
Sasa Kiki, tuna bahasha kama tatu hivi na kila bahasha ina maneno ambayo wewe tunakupa kama task. Utatambua haya maneno yanatoka kwenye nyimbo gani. Tunaanza na hii bahasha ya kwanza. Ifungue, unasoma, alafu utatuambia, utatuimbia katika hilo neno ambalo linatoka kwenye hiyo bahasha.
Okay. Monster, you get on my way, I'ma feed you to the monster. I'm normal during the day, but I turn to a monster. When the moon shine like I saw trackers, I look like a villain out of those blockbusters. Godzilla, five feet a monster. Blood on the dance on the Louis V carpet. Fire, Godzilla, fire, monster. Blood on the dance like a Louis V carpet. Okay. Till I collapse and spilling this rap, strong as you feel him to the day that I drop. You never say that I'm not killing them. 'Cause while I am not, then I'ma stop pinning them. And I am not hip hop, then I'm just not Eminem. Subliminal thoughts when I'ma stop pinning them. When I'm
Imeisha hiyo.
dream, okay? Dream. Ya kuimba kidogo hii, okay? I had a dream, we were sipping whiskey neat, highest flow in the Bowery, never had enough. Bowery, whiskey neat, where you gone? Gone, where you gone? It ain't me. Yeah, this is a nice song. It's a nice song.
Chomoa nyingine bado. Neno lingine.
Okay. Down. Ina ngoma kali sana. Okay. Nitoe kidogo mashairi yake. Okay.
Kwa hiyo
I can't play. Shit. What? Nipige viti basi ndo nitaweza.
no beat.
Nyimbo yenyewe sikumbuki jina. Nyimbo. Don't let me down. Yeah, don't let me down. Chase Focus, don't let me down.
Okay.
Yeah.
Kupitia ARASKIEZ on the Planet episode ya 13 tulikuwa na Kiki, mkali wa miondoko ya trap pia na hip hop kiujumla. Ana uwezo wa kipekee na namna ya kipekee. Huyu ni Kiki. Kiki, unaweza kuambia nini ndugu mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia ARASKIEZ on the Planet?
Okay. Kwa mashabiki zangu wote, cha kwanza ambacho nataka kuambia mashabiki zangu ni wa stay patient. Kazi nyingi zinakuja na kazi zitakuwa nzuri. Have faith in your artist. Alafu cha pili kwa mashabiki zangu ni ushauri. You should never give up. Kitu chochote ambacho unataka upursue, unataka kupursue kitu chochote kwenye engineering, kwenye nini, usikate tamaa. Mwisho wa siku amini kwamba unachokitaka